Wakina Yona walioacha kusema kweli, wakina Yona walioacha kuelekeza maelekezo ya Bwana, kitu gani kinatokea? Kwa sababu kila wakati mtumishi wa Mungu anapoacha kusema ukweli, anapoacha kufundisha kweli, anapoacha kunyosha neno la Bwana, kuna tatizo linatokea mbele. Hakuna mahali ambapo mtumishi wa Mungu akaliacha neno la Bwana nchi ikakaa salama. Ukiona kuna vitu vinatokea kwenye taifa, vinatokea kwenye kanisa, maana yake kuna mahali mtumishi wa Mungu ameliacha neno. Wale ambao Bwana aliwatarajia wakemee uovu, hawakemei uovu, wanasifia. Wale ambao walitarajiwa Bwana Mungu awatumie waonye, hawaonyi. Wanaona ni sifa tu. Mambo yanaharibika, ni sifa tu. Ni soda, unanipa shilingi ngapi? Nimekuja hapa na bahasha ya milioni 10. Hii bahasha ikutoshe. Hawaonyi tena, midomo yao imejazwa bahasha. Bahasha milioni 10 hawezi kaongea tena. Barikiwa, barikiwa, milioni 10 imekaa wapi? Prophet, tabiri neno alilokuambia Bwana. Siwezi, milioni 10 iko mdomoni, milioni 10 iko. Wewe apostle, ongea ukweli. Siwezi, milioni 15 iko hapa. Hawezi. Kwa nini hawezi kuongea ukweli? Kwa sababu mdomoni kuna pesa, amewekewa pesa. Pesa. Anasema apostle, wewe tunakujua, ukipewa na wewe utanyamaza, utaongea ukweli. Sio mimi. Sio mimi. Mimi sio mtumishi wa pesa. Ukitoa pesa utatoa sadaka. Unipi kunifunga mdomo? Kama ningekuwa kufunga mdomo ningeshafunguaga mdomo zamani. Nimeitwa kwa ajili ya Bwana, ninaongea kwa ajili ya Bwana. Mimi ni msema neno la Bwana, sisemi neno la pesa. Kwani na namshukuru Mungu kwa sababu ya neema. Kama wakati na majira yakifika kubarikiwa, nitabarikiwa. Na by the way, nitabarikiwa sana. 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 Ila huwezi ukanipa pesa kunifunga kinywa nisiseme kweli. Huwezi ukanipa pesa kunifunga mdomo nisihubiri kweli. Nimeitwa mtumishi wa Mungu. Mimi sio mtumishi wa kujisikia. Mimi sio mtumishi wa watu wale watu wanasema, "Pastor, tuhubirie vile tulipenda, sema baba, sema." Mimi naongea ukweli. Kama hilo neno litahusu CCM, amen. Litahusu Chadema, amen. Litahusu CUF, amen. Litahusu TLP, amen. I speak what the Lord has given me. That's all. Kama neno litahusu matajiri, ndasema. Kama neno litahusu maskini, ndasema. Unajua sasa hapana. Unajua tukimpa hela tu yule kwisha. Angalia mstari wa 4. Kwa sababu ya mtumishi wa Mungu anayekimbia. Lakini Bwana alituma upepo mkubwa baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika. Kwa sababu ya mtumishi mmoja wa Mungu ambaye amefunga kinywa chake asiongee kweli. Maandiko yanasema hii merikebu ikaingia kwenye shida. Kwa nini merikebu inaingia kwenye shida? Kwa nini taifa linaingia kwenye shida? Kwa nini kanisa linaingia kwenye shida? Kwa sababu ya mtumishi mmoja ambaye ameliacha neno la Bwana, alafu anaanza kuongea ya kwake. Anaanza kusifia sifia. Yona, tumekutuma sio kusifia. Tumekutuma ukalinyoshe hilo taifa. So ni kweli wewe ni mtumishi wa Bwana, ni kweli umepakwa mafuta na Bwana, ni kweli umeitwa na Bwana, ni kweli wewe ni apostle, ni kweli wewe ni pastor, lakini umeliacha neno la Bwana. Angalia, merikebu inachafuka. Inachafuka kwa sababu yako. Maana yake nini? Maana yake hata huku makanisani kama kungekuwa na watumishi wa Mungu wenye akili wengi, wale watu wanapokuja kanisani kusali, iwe ni wanasiasa, iwe ni wafanyabiashara wakubwa, iwe ni watu wenye vyeo na sifa, tukawahubiria ukweli, taifa limepona. Ukiliona taifa lina shake, ni kwa sababu huku kanisani, mahali ambapo watu walitakiwa watengenezwe, hawatengenezwi, wanasifiwa. Naimbwa ngonjera za uchawa tu. Pastor unageuka unakuwa chawa, apostle unageuka unakuwa chawa, prophet unageuka unakuwa chawa. Samuel hakuna siku aligeuka alikuwa chawa. Na ndio maana alikuwa na uwezo wa kuongea neno ambalo Bwana amesema. Alikuwa haongei tena kwa miemko, anaongea Mungu anasema nini. Ile ni enzi za zamani. Hata sasa Mungu ana watumishi wake. Unajua yale ni mambo ya zamani, ni mambo ya Biblia. Biblia sasa hivi, hiyo Biblia tu ni kitabu kinatusaidia kuishi vizuri. Nisikilize, I follow the Bible. I follow the word. Yona anakimbia, analeta shida kwenye meli. Yona aliyekimbia ndo analeta shida kwenye taifa. Kuna wakina Yona kwenye Tanzania hii ni wengi sana. Wachungaji wakina Yona ni wengi sana. Maaposto wakina Yona ni wengi sana. Maprofeti wakina Yona ni wengi sana. Wamekimbia, wameliacha shauri la Bwana. Wameacha njia za Bwana. Wameacha kuongea kwa ajili ya Bwana. Wameacha kusema kitu ambacho Bwana anataka. Wameacha. Wanakunywa soda, wananyosha miguu. Wanakaa tu, wanaletewa mabunda ya pesa, kwa hiyo wanachekelea.
Wameliacha neno la Bwana. Biblia hebu ifunike huko, ifunike huko. Bwana akubarikie na kukulinda, akuongezee uso wake na kukufariji, akuongezee nuru zake na kukuamani, akuongezee mitaji mikubwa mikubwa. Kwa sababu amepewa kibunda, ukweli umefunikwa. Wakina Yona wanakimbia kwa sababu wanatarajia wapate convoy. Nikienda Ninawi nitapokelewa na mapanga, sitapokelewa na mfalme. Nikienda Ninawi sitapokelewa tena kwa heshima. Hakuna bahasha kule. Nikiacha kuongea kusifia hao wafalme, ndanyimwa chakula, sitaitwa ikulu tena. Kwa hiyo kuna mtu analinda chakula chake cha ikulu. Hawezi akaongea ukweli, hawezi akafundisha neno, hawezi akabeba mzigo wa Mungu tena, kwa sababu nalinda nafasi yangu, kiti changu. Mimi nasema kitu kimoja, Mungu atawashusha. Yes, this is Mungu atawashusha wachungaji wote ambao wanaishia kwa wachungaji wa hovyo hovyo, mitume wa hovyo hovyo. Nasema the time is coming. The time is coming. The time is coming. Wanaonena kweli ya Bwana, Bwana atawastawisha. Atawastawisha kwenye hili taifa. Atawastawisha kwenye hili taifa. Watu wanaoongea mauzauza yasiyoeleweka, yasiyo na tija kwenye taifa, ndio wao wanapewa nafasi, wanaongea mambo ovyo ovyo. Ovyo ovyo. Mtu anakaa pale mbele ya kamera anaongea ujinga na anaitwa mtumishi wa Mungu, anaaibisha jina la Bwana, anaaibisha Ukristo, anaaibisha wokovu, na anaitwa mlokole, na anajiita mi mtume, mi nabii, mi pastor, mi apostle. Apostle where? Mungu amekutuma wewe? Amekutuma kuchumia tumbo lako? Nakuwa tu ni mtumishi tu na kitambi chako tu pale, basi utaishia hapo. Utakuwa ni mtumishi na kola yako nzito, utaishia hapo. Utakuwa mtumishi na majoo yako mazito, utaishia hapo. Lakini Bwana hajakutuma. Na watumishi wengi wa Mungu, Mungu hajawatuma. Hajawatuma, wanaongea ujinga, Mungu hajawatuma. Mungu hajawatuma. Wanaongea mambo ya aibu. Aibu. Yaani ukikaa unasikiliza unasema mimi ni Mkristo au mimi ni nani? Bwana nayo yasikia anaongea ni pastor huyu. Ndio huyo anasema Yesu amemuita. Ndio huyo anasema Yesu amemuokoa. Analopoka awafurahishe watu. Analopoka awafurahishe watawala. Ongea ovyo ovyo, rough. They divide the church. They destroy the church. Wanaligawanya kanisa, wanaliharibu kanisa. Now we must learn as the church. Lazima tujifunze kama kanisa. Tusiwe kama Yona. Tusiwe kama Yona. Sometimes kuna mahali ambapo hakuna raha kuliongea neno. But let us speak the word. Kaa kusifiana, kaa kusubiria bahasha, kaa kucheka cheka tu. Umefanya vizuri. Mnanielewa nyie watu wa Mungu? Mnanielewa nyie watu wa Mungu?
Kupata somo lote na mafundisho mengi mazuri, fuatilia YouTube channel ya Apostle David Mbembela leo.